Naam, hujambo mwanamichezo, hali gani Mtanzania, kokote pale ulipo, hii ni sauti ya mamlaka na hii ni Njiva TV. Kubwa zaidi ni kuja kukuhabarisha yale ambayo yanaendelea katika medali za kimichezo hivi sasa, tukiwa katika kipindi cha mapumziko, ikiwa na tunaelekea katika msimu mpya, zikiwa zimesalia takriban siku 27 pekee. Je, zinatosha kwa maandalizi, matamasha pamoja na utambulisho wa wachezaji? Vile vile pre-season tunazungumzia kwa ujumla, ratiba imebana kweli kweli. Hapo tunazungumzia Agosti 12 kinaumana, mafahali wa Kariakoo, ngao ya jamii ni Simba na Yanga, lakini tarehe 14 ligi inarejea rasmi. Tuko na sehemu ya uongozi wa Young Africans, MZEE Kipepeo, utakwenda kuiangazia kwa kina wao wamejipanga panga vipi kukabiliana na ratiba hiyo, na ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. MZEE Kipepeo, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
MZEE Kipepeo, tunazungumza kwenye mitaa ya kijani na njano, kwa maana Jangwani, klabu yako ya Young Africans. Ukijaribu kuangalia ratiba jinsi ambavyo inakwenda, tarehe 12 Agosti ni mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya mnyama Simba, na hivi sasa ukiangalia ni mnakabiliwa na ratiba ambayo wengi wanajiuliza swali, kuna siku ya mwananchi mbele hapo, lakini vile vile wachezaji mpaka hivi sasa ametambulishwa kocha tu pekee, pre-season inakwenda kwenda vipi mpaka hivi sasa watu bado wanajiuliza maswali mengi magumu kutokana na ratiba iliyopo, zikiwa zimesalia siku takribani 27 kuelekea katika mchezo wa ngao ya jamii. Unaona ya kwamba ndani ya siku hizi yanaweza yakafanyika mambo yote hayo?
Naweza nikasema kwamba ratiba itakavyokuja ndivyo tutakavyoipokea, na ratiba si ya kwetu sisi, bali sisi tunapangiwa ratiba, kisha baada ya hapo tunafahamishwa kwamba siku kadha itakuwa namna kadha. Kwa hiyo hatuna budi kupokea kadiri ya vile itakavyokuja, isipokuwa sisi tunachofanya au tutakachofanya, tutajitahidi kujipanga, tutajitahidi ukisikia wizara basi ujue ndani yake kuna idara. Tutagawana kutoka katika wizara idara mbalimbali, na kila idara itakuwa inasimamia jambo lake. Lakini katika majambo hayo, pamoja na kuwa yatakuwa mengi, kusudio litakuwa moja, na kwa idhini ya Allah tunamuomba atatuwezesha, tutafika tu tunapopahitaji. Zitoshe zisitoshe, inabidi zitoshe, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Moja, mbili, pre-season ni masala ya kitaalam zaidi, na ndio maana na sababu tukatafuta kocha awepo pale na ratiba atakuwa ameijua namna gani ilivyobana. Basi kwa namna moja au nyingine, yeye ndio atakayejua cha kufanya kitaalamu nini, ili mlingano wa ratiba na utendaji wake uende sambamba kama vile inavyohitajika. Tuna imani haya masuala ya kitaalamu tunamwachia kocha, japokuwa ratiba imebana, hakuna jinsi, bali kocha atajua afanye nini. Kama hakuweza kupata yote, basi angalau nusu na robo awe amepata, ili tuweze kusonga mbele, na imani yetu iko hapo.
Imani yenu iko hapo.
Naam.
Mchezo ambao uko mbele, mchezo wa kimashindano ni tarehe 14 dhidi ya Mtani, mchezo ambao mnyama anasema anaingia akiwa na machungu, anaendeleza alikoishia. Kwa upande wenu ninyi kama wazee wa Yanga na viongozi kwa ujumla, labda ninyi mnajipanga panga vipi? Aidha muda wa maandalizi kuelekea mchezo huo bado kutokana na umbali wa tarehe?
Kujipanga ni maandalizi na maandalizi, kwa kuwa wazee wapo, tutapeana taarifa katika namna ya kuiandaa timu yetu. Tutakavyoiandaa tutakuwa tunajua sisi kufuatana na ratiba kubana, tuanzie wapi tumalizie wapi, lakini hayo tutaweza kuyatekeleza, hakuna matatizo, kwa sababu yatakuwa yapo mikononi mwetu. Itabidi tutafute kila aina ya njia katika kutekeleza, na imani tutayatekeleza, hapana shaka.
Nyama anasema anaingia na machungu kwelikweli, na anataka kwenda kuuliza mwananchi alichomoka chomoka vipi pale Meja Isamuhyo kufanya comeback ya magoli mawili. Pengine hii wanasema ndo mwanzo wao, utakwenda kutoa taswira ya jinsi gani msimu utakuwa kwa upande wao.
Hata tulipokuwa katika ligi, kila mechi katika mechi 5 au 4 za mbele walikuwa wakisema kama hivyo, hii ndio mechi yetu na huu ndio mwisho wao. Lakini ilikuwa mwendelezo wa fisi kumsindikiza mwanadamu baada ya kuona mkono unaning'inia, akajua wakati wote unaweza ukaanguka, mimi nikapata chakula. Hatima yake mwanadamu yule akamuona anafungua mlango na kuingia ndani, mkono haukukatika na yeye hakumpata. Kwa hiyo hayo wanayoyasema wao Simba si mageni kwetu na mtu mwingine yoyote. Wacha waseme, kwa kuwa mdomo hauna ushuru. Sisi tunataka vitendo vifike siku tarehe 12, wataona za masika zitakavyoonyeshea.
Unasema za masika.
Wangojee tarehe 12, wazingoje za masika zitakavyowanyeshea.
Unamaanisha mvua itamshukia Simba, mvua ya magoli.
Huo ni ukweli usiopingika.
Kutokana na mechi hizi ambazo wamekutana, wanasema kipindi kile walikuwa na wakati mgumu, lakini sasa hivi wamekwisha jipata, kwa maana ya muunganiko wa timu wamekuwa wamoja, ndio maana wana imani ya kwamba tarehe 12 watakwenda kuondoka na ushindi.
Wanayo haki ya kusema hayo wanayoyasema, lakini kumbuka kwamba katika hayo wanayoyasema, sisi ni watu ambao tunaofahamu, tunajua wapi tulijikwaa, wapi tulifeli na tufanye nini ili tena yasijirudie yaliyotokea. Pamoja na hayo yaliyotokea, ubingwa tumechukua kwa sababu ni wepesi wa kusoma nyakati na makosa yanapotokea na kuclear kosa hilo kabla halijaleta madhara. Kwa hiyo wacha wao waseme, sisi tupo kwenye vitendo, tutakutana tarehe 12.
Hata wasawa kuongea na wanasimba kuelekea tarehe 12, utawaambia nini hasa hivi sasa ambao sasa hivi wana imani kubwa na timu yao na wanaitamani hiyo tarehe 12 ifike haraka? Kama mzee wa Yanga, una lipi la kuambia wanasimba?
Nachowaambia, midhali wametukosa mwaka jana, mwaka huu za mvua zipo. Mwaka jana midhali wametukosa, nasema mwaka huu zitawanyeshea za masika.
Una maana gani? Kana kwamba yani kama mwaka jana wamewakosa, mwaka jana mlikuwaje na mwaka huu unasema zitawanyeshea, mtakuwaje?
Mwaka wa jana tulikuwa kiudhaifu, nimekwambia kwamba tulikuwa dhaifu kidogo baadhi ya sehemu na hata wewe mwandishi uliona. Sasa udhaifu ule tumeuona, hatuwezi kuurudia kwa sababu kama tukiurudia tena itakuwa tumefanya makusudi. Sasa kwa kutukosa wao mwaka jana kutumia udhaifu wetu, mwaka huu tuliokamilika za masika zitawanyeshea.
Kwa mwaka huu mmekamilika wananchi,
Na ndio lengo letu. Ndio maana tukawa tumevunja mpaka kibubu ili tuweze kukamilisha malengo yetu. Atakayekatiza mbele yetu halali yetu
Naanza na mnyama,
ndio wa kwanza huyo atakayefungua dimba, na wataona kila mtu. Hatutaki
mnamtaka mnyama,
tena kama sukari na chai.
muogope mnyama.
Atatufanya nini? Hana la kutufanya sisi. Risasi inayomwangusha tembo ni ukubwa wa harage tu. Kwa hiyo vihere gani Simba? Simba kwetu sisi mtoto tu, atakiona kilichomtoa kanga manyoya ya utosi.
Kama mnawachimba mikwara,
Tuna uhakika na lile tunalolifanya.
mnawatisha Simba sasa.
Naezungumza hapa mimi ndiyo kipepeo. Kwa hiyo hilo wewe ondoa mashaka, Simba wako mikononi mwetu, hamna wasiwasi wowote.
Wako mikononi. Una maana gani kusema wako mikononi?
Uwezo, maana yangu uwezo wetu zidi yao,
Kwa tarehe 12 mnakwenda kujipigia tena.
tena kama punch bag kwa bondia, ndio hivyo hivyo tutakavyofanya sisi.
Wananchi wanajiamini.
Uwezo huo tunao wa kujiamini, na sababu ya kujiamini tunayo.
Na wenyewe sasa hivi wanajiamini.
Ndio tutaonana tarehe 12 sasa, kama wanajiamini kama tunavyojiamini, tarehe 12 ndio itakuwa fainali ya kujiamini kwetu na kwao.
Itakuwa finali. Wazee, maandalizi yameanza kwa kuplay part yenu, na ninyi pia maandalizi mmeanza.
Maandalizi kuanza bado, na wala hatuna haraka ya kuanza maandalizi, kwa sababu sasa hivi maandalizi yetu tunawaangalia viongozi wetu tu katika usajili. Wakimaliza kusajili watatuambia tumemaliza kusajili. Haya, watatueleza mechi itaanza kuchezwa lini, na sisi tutaanza kujipanga baada ya wao kumaliza. Tutakaa katika maandalizi.
Ya mapambano.
Katika maandalizi ya.